Guys, guess what? Good news. Sasa iko hivi, Margaret Nduta Macharia amepewa until 6th June, May, sorry, May. Amepewa more good 2 months. Oh my God, Mungu ni nani? Wow. Mashallah. Na guys, we nimeogopa hii Vietnam. Mimi hata sikuwa naijua, hata sijui kama kuna country inaitangwa hivyo. Ile country najua inakuanga mbaya sana na drugs trafficking ni Malaysia, sijui Saudi Arabia na China. Lakini Vietnam, I don't know much about it. We, kumbe nasikianga tu DJ Afro akitupeleka moja kwa moja mpaka Vietnam. We, asitupeleke tena saa hii. Mimi sitaki. We, so guys, lakini wacheni niwaambie. I've seen some politician wameenda hapo, wametuma ma email and guys, acheni niwaambie, nimeona Wakenya wengi sana wenye wanatag watu wa Vietnam wenye wamehusika, wanatag, wanatuma ma email, wanafanya yani they are, yani you Kenyans you are, yani sijui ningekuwa na uwezo wa kuwalipa ningewalipa. We, lakini wacha nikwambie machozi ya Wakenya, we, nimeona haiwezi enda bure. Haiwezi enda bure. We, Wakenya wamelia, wamelia finally. Do you know guys, Margaret Nduta Macharia alikuwa hata amesha separatiwa na wale wengine. Alafu walikuwa wanamwangalia so that she will not unlive herself before wamuue. Yani walikuwa wanamwangalia usiku na mchana. Sasa who is this calling me jamani? Ai. Yeah, so guys, aki nilikuwa na furaha. Nimefurahia. Nimefurahia at least tutakuwa na amani. We? Mr. President haja call, but amepea wale wenye wanahusika ruhusa wapige simu. Ai, we Mungu ni wa maajabu. Na leo ilikuwa Sunday. Niliwaambia tu maombi ya Wakenya haiwezi enda kwa akunanga dustbin ya maombi. Hata uende planet Mercury, planet Venus, uende planet sijui Neptune, uende planet gani, akunanga dustbin ya maombi. Tears are the most expensive liquid in this land of living. In fact, tears are the most expensive liquid in this planet. Manzi, aish, watu wamelia, Wakenya wameomba usiku na mchana. TikTok ukifungua Wakenya wanalia, X ukienda Wakenya wanalia, Instagram ukienda Wakenya wanalia, Nduta, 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 kila mahali unaona tu free Nduta, free Nduta, free Nduta. Lakini guys, kuna kitu ingine nafikiria. Unajua kuna stories ziko kwa mitandao na sitaki kuzileta hapa. Inasemekana, lakini si unajua saa zingine sio vizuri kuamini hizi story. Ati ni kama alikuwa amelipwa 1300 USD asafirishe hizo madawa. Lakini swali langu ni, mimi naona ni kama ni politician fulani tu alikuwa amemlipa asafirishe hizo madawa. Hey, hii mambo ni ngumu. Ama nyinyi maoni yenu ni gani guys? Alafu ni nani huyo mwenye si alikuwa anasema ni agent? Saa zingine tuambianange ukweli, si ndio? Alikuwa anaenda kazi Saudi Arabia, si ndio? Margaret Nduta alikuwa anaenda kazi Saudi Arabia, si ndio? Wacha tumchambe saa hii juu. At least hata uliwa. Nilikuwa na hofu sana wakati ambao ma news zilikuwa kila mahali, breaking news, ukienda NTV, ukienda Citizen, ukienda KTN. Margaret Nduta alikuwa anaenda Saudi Arabia, si ndio? Lakini guys, kama alikuwa anaenda Saudi Arabia, juu ile kitu yenye najua, ukienda pahali unapeangwa ticket, unaisoma, unaangalia masaa yenye flight yako utaenda check in ndio usichelewe, si ndio? Kwani yeye mnasema alienda aje na bus? Alafu akiwa Ethiopia ati Kutoka hapo ndio alijipata at Vietnam. Ai, wa Kenya, hata kama ni kudanganya watu, msikuwe mnadanganya watu hivyo. Ai. Na huyo agent kwani ni mugani? Tunaambiwa tu ni John, John, John mugani? Agency yake inaitwa aje? Because everything must be included in that nini contract letter. Kwani mnataka kuniambia hakukuwa na contract letter? Ai, hii kitu hata inaweza alafu saa zingine ni vizuri kusemanga ukweli. Unajua saa zingine inasemekananga say the truth and the truth shall set you free. Hii kitu inakaa tricky, lakini hey, ati akaenda na agent, agent akamwambia, oh, hii mfuko yako ni dogo, sasa wacha tuweke kwa hii ndio hii, kwa sababu hii ndio kubwa au aish. Alafu ati alitoka Nairobi na bus akaenda mpaka Ethiopia. Mimi hii kitu hainikalia. I told you guys I'm not a psychotherapist, I'm not a psychologist, but hii kitu inani confuse bana. Hata mtoto mdogo guys, huwezi mudanganya. But anyway, what we are pleading ni akuje Kenya, but Vietnam kama inakaa Saudi Arabia. Unajua mimi sitaki kuongelelea Vietnam because I don't know that country much. Yenye najua ni Saudi Arabia. Lakini kama inakaa Saudi Arabia, we maybe hata achiliwa akuje Kenya, itabidi afungwe huko mpaka ile siku atakufa. Yani life sentence. Juu my friend, wacheni niwaambie, human nini, drugs trafficking is not a joke. Is not a joke. Na wacheni niwaambie, kama uko hapa unaniwatch na unafanyanga vitu zako chini ya maji ati unaonanga ukiwa mjanja, siku za mwizi ni 40 na zitafika na utajitoa hapo. Wacheni kupea wazazi, wacheni kubebesha wazazi wenu mizigo mizito. If at all ni ukweli vile watu wanasema maybe alikuwa amelipwa asafirishe hizo mihadarati, maybe hata wazazi wake hawajui kazi yenye anafanyanga, na hiyo kazi ndio amekuwa akifanya. Na inasemekana ni wanne au wengine, kuna wengine wako huko kwa jela watatu wa Kenya, bado wa Kenya. Na kwani huko mihadarati ziko na pesa aje? Eish. We 2 kgs of cocaine. We alafu unaona, ai, hii kitu ni tricky sana. Hii kitu hata kama ni hii kitu inajulikana. Alikuwa ametumwa na nani? Nani alikuwa amemtuma? Nani alikuwa amemtuma asafirishe hizo mihadarati? We, Hebu acheni tuendelee tu na kumuombea, lakini hata uliwa but kurudi Kenya pia hatarudi haraka, lakini saa zingine tuache mihadarati pia sisi. Ati mnaambia Ruto, we piga simu sema huyo msichana akuje Kenya haraka. We wacheni, wa countries zingine ziko na sheria. Mimi kama kuna country napea mkono na nainamishia ni Saudi Arabia. Saudi Arabia sio mchezo, kuna kitu inaitwa Sharia law. Mimi hata siwezi cheza na Saudi Arabia. Kuna kitu inaitwa Sharia law my friend. Ni kama ni msumeno inakukata mbele na nyuma, mbele na nyuma. Na ndio maana unaonanga Saudi Arabia wameweka mpaka kisu kwa hiyo nini flag yao we. Anyway, tunashukuru nimekuja tu hapa kuwaambia amepewa 2 more months. So bye bye guys, stay tuned. I will keep updating you, okay?